Hivyo ni kwamba nina mahaba makubwa sana kwa mke wangu.
Mkeo.
So ndo maana unaniona vile ninacheza, nina wivu, na kwa sababu ya pia ya unajua ukishakuwa msanii maybe unapocheza movie au kitu chochote unatakiwa pia uwe mtu ambaye unaweza kubadilika. Ndio maana kama unavyosema kwamba hamjanizoea hivyo, sasa safari hii nimekuja tofauti na hii kutokana tu na mabadiliko ya story, na kwamba unapokuwa msanii kwamba sehemu yote unaweza ukacheza. Kesho unaweza kuwa nimeenda kucheza kichaa, kesho kutwa mwana naweza kucheza chochote kile. Yes.
Sawa sawa. Mimi kuna watu wananichosha na zile comment zao. Huyo jamaa mbona kama mshamba sana? Unamuoneaje hivyo hivyo mwanamke? Sasa ulikuwa hujui kama mwanamke ukimchunga sana ndo unampa nafasi ya yeye kuondoka. Kuna ukweli kwenye hili, mwanamke ukimchunga sana unampa nafasi ya yeye kupata kuchepuka zaidi.
Hapana, hiyo sio sababu, kwa sababu mimi ninachoamini wanawake wanahitaji sana kupendwa kwenye mahusiano.
Oh yeah.
So unapompenda sio sababu ya yeye kuchepuka au kumlinda sana sababu ya kuchepuka. Kuchepuka kuna sababu tofauti tofauti, maybe mazingira au chochote kile au hisia. Unajua binadamu tuna hisia, sawa eh? Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini kutokana na story tutaelewa pia huko mbele kwa nini iko hivyo au kwa nini inakuwa hivyo.
Okay. Ilishawahi kukutokea ukamfumania mkeo na mwanaume mwingine?
Kwenye uhalisia wa maisha yangu hapana, sijawahi kufumania.
Itakuwaje tukimfumania Manyanya?
Tusubiri tuone.
Tuvute tu picha, itakuwaje tukimfumania Manyanya na venye anavyomkumbatia kumbatia mkeo?
Nadhani kwa toka story inaanza, nadhani nimeona ni nacheza kwa mtu wa aina gani. So kama nitamkuta Manyanya na mke wangu, nadhani nitawafurahisha wale ambao wapo kwenye upande wangu, namna gani naweza kulinda mahusiano yangu au kumlinda mke wangu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna moja ambayo mimi nataka tulizungumzie pia kuhusiana na mama mkwe wangu. By the way, nategemea bwana. Hongera kwenye hilo.
Asante sana. Asante.
Nimependa ile comment yako. Mke wangu onyesha tu hilo tumbo. Hakuna usda wala mchawi yoyote anaweza kukunaniliu.
Ni ukweli kwa sababu tuna hii kasumba ya kwamba mtu anapokuwa mjamzito maybe anaficha ili wanahisi kwamba kuna husda na nini. Mimi naamini kila kinachotokea ni mpango wa Mwenyezi Mungu, unajua eh? So mimi siamini kwenye hilo. Yaani siamini kwamba mtu akimuona mke wangu ni mjamzito anaweza kufanya chochote ambacho kinaweza kuathiri ujauzito wake au kumwathiri hata yeye. Siamini kwenye hilo. Na ndio maana hata tulivyoona mtu anasema sijui wanasema husda sijui mazongo na nini, nikamwambia kwanza kwenye kitu ambacho inahusika damu yangu mimi, sidhani kama kuna mtu anaweza kuchezea. Yaani kwa engo yoyote ile, kama kuna damu yangu hamna mtu anaweza kuchezea. Ndio maana nikamwambia hakuna husda, Hasani wala Saidi, kwa sababu nina uhakika hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote kile. Na nikamwambia pale kama kuna mtu anaweza just try.
Ajaribu.
Yes.
Alafu utaona kinachofuata huko mbele.
Sio wengine wakulungwa kitambo tu.
Anavyotaka akija kinyume nyume.
Na sisi tunataka. Mimi nakuja kimbele mbele.
Sawa bwana. Hapo hapo kwenye akija kinyume nyume wewe unakuja kimbele mbele. Kumekuwa na kasumba za watu kukusema vibaya, watu kuzungumza maneno machafu juu yako. Nakumbuka kuna moja ya interview ambayo nilifanyaga na wewe, nikaambiwa umeniita, umenilipa na umenipa hela ili nikusafishe kutokana na kile ambacho anakizungumza.
Ndio.
Hivi tukitazama huu ujauzito wa pili ambao mkeo ameubeba tayari, tunawatazama kwenye jicho gani hao ambao walikuwa wanamzungumzia Kawina vibaya?
Sasa mimi uzuri mimi naishi mimi. Yaani mimi siishi kwa sababu ya fulani atasema nini au fulani ataona nini. Mimi naishi maisha yangu. Huu ndio uhalisia wa maisha yangu. Mimi nina mke, nina familia. So kwenye mke na mume na familia, kuongeza familia nini, hiyo ni mipango yetu sisi binafsi na wala haihusiani na mtu yoyote yule mwingine.
Speaking of that, kuna ombea niliwahi kupataga. Wanasemaga Kawina aliwahi kuoa mke wa kwanza. I don't know what happened, akaacha na mama mkwe alilithibitisha hilo. Usije ukalikataa. What happened?
Mimi sijawahi kuoa. Sijawahi kuoa kabla. Hii ndo ndoa yangu ya kwanza na inshallah inaweza ikawa ndo ndoa yangu ya mwisho.
Yule?
Sikumuoa, alikuwa ni mchumba wangu. Alikuwa ni mchumba wangu.
Oh yeah. Ulilipia kila kitu, ile ilikuwa bado ndoa.
Yes, alikuwa ni mchumba wangu. Yaani nilikuwa tunafahamika, anafahamika kwetu na nini, na nadhani pia watu hawamfahamu actually, watu hawamjui. Na ndo ambaye nimezaa naye mtoto wangu yule wa kwanza wa kike ambao watu wengi wanamfahamu pia.
Wa kwanza yule wa kike, yes, unampost.
Yes.
Sawa sawa. Kilikuwaje?
Ilitokea tu, unajua kwenye mahusiano kuna kushindwana, na ndio maana kwamba tulikuwa tupo kwenye uchumba. So kwenye uchumba kunaweza kuna kushindwana, maybe yes, maybe nikawa nimezingua, amezingua, au wote tumezingua, chochote kile kinaweza kuwa kwenye mahusiano.
Chochote kinatokea.
So ulikuwa uchumba ila haukuwa heri. Hivyo ndio maana yakatokea kutokea mpaka leo hii suma nipo kwenye ndoa nyingine na maisha yangu mengine yanaendelea.
Oh yeah, that's true, that's true. Zungumza na mashabiki zako jambo.
Mimi cha kuzungumza niseme tu nawapenda sana, tuendelee kusapotiana na tunahitaji more haters kwa sababu ya kufanikiwa, kwa sababu wao ndio chachu ya mafanikio, wao ndio chachu ya kila kitu. Leo mtu amekusema vibaya, basi kuna mawili, usichukulie tu kwenye engo kwamba amenisema vibaya, kwa sababu labda kuna makosa, kuna baadhi ya sehemu. So kwenye comment mbaya nadhani ndio sehemu nzuri sana ya kujirekebisha kuliko anayekusifia tu umeua, umependeza, umefanyaje, umecheza vizuri. So ni hivyo nadhani. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana na nawapenda sana.
Sawa sawa. What happened kwa wazazi? Baba? Ehe.
Babangu ni Muhindi, mamangu ni Msukuma.
Okay. Na Wasukuma na Wahindi wanapendanaga, sio kwa nini? Ilikuwaje? Ilikuwaje wewe kuingia huko? Nani alitoa go ahead? Maana I know kwenye watu wenye asili asili kidogo kunakuwa na mushker kuingia kwenye sanaa.
My mom ana support sana, na siku aliyojua kwamba mimi niko kwenye sanaa, yaani hata nikimwambia leo, nikimpigia simu sasa nikamwambia mimi nataka kutoka, ni mtu wa kwanza kuniambia kwa nini?
Okay.
Kwa nini utoke kati ndo sehemu ulikuwa unaitafuta muda wote, kwa nini utoke? Lakini my dad amekuja kujua nimeshaingia sasa.
Okay.
Nishaingia ndo nikaanza kumwambia mimi kuna moja mbili tatu. Ni vitu ambavyo wenyewe hawavipendi kwa sababu najua Wahindi wenyewe wana misimamo yao. Na sijalelewa sana naye, nimelelewa na mamangu. Kwa hiyo siku ninavyotaka kuingia nilimwambia mamangu aka bless, nilivyoona yeye ame bless. Kwa sababu yule pale babangu siwezi nikasema kama nisimwambie.
Ukaacha kumwambia kitu, yes.
Yeah, nikaenda nikamwambia pia na akasema okay, it's okay, lakini jiangalie, kuwa makini tu.
Oh yeah. Oh yeah. Kwa maana baba yupo Tanzania.
Yeah, yupo Tanzania, kwa nini asiwepo?
Yuko sehemu gani? Na yuko Mwanza kwa kwama?
Yupo hapa hapa Dar.
Okay. Ila mama ndo yuko Mwanza.
Yeah.
Okay. Unapata nafasi ya kuonana na baba na nini?
Napata nafasi ya kukutana babangu na sasa hivi yupo hospitali kidogo anaumwa, amelazwa, kwa sitaki sana kumzungumzia.
Oh yeah. Pole. Pole, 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 pole. Pole. Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Tusimzungumzie baba sababu it seems like unaenda kulia. Sitamani hicho kitu kitokee. Mama ana bless kwenye kila kitu ambacho unakifanya kwa sababu sisi tunajuaga wazazi wa kike wanakuaga ndo kila kitu kwa mtoto wa kike. What happening kwako?
Yaani ni mtu ambaye ana support kila kitu ambacho nitamwambia kwamba nataka nifanye hichi, kama kwake kinaona niko kiko sawa na nikiongea kwake kinaweza kikawa kiko sawa, ana bless.
Okay. Na ni yeye ulikuwa ukiishi naye Mwanza. Ulipomwambia nataka niende Dar es Salaam kwa ajili ya sanaa ilikuwaje?
Sikuja Dar es Salaam kwa ajili ya sanaa, lakini niliamini ipo siku nitafika hapa nilipo na nizidi hapa.
Oh yeah. Okay. Ulikuja Dar es Salaam kwa ajili ya?
Nilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza masuala ya makeup.
Okay.
Nilifikia kwa shangazi yangu, nikawa naishi kwa shangazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kuja kwenye sanaa, niliamini tupo siku moja mimi nitasimama hapa niliposimama leo.
Utafika.
Lakini nilikuwa sijui ni njia gani ya kusimama hapa, nilikuwa sijui chochote kile kuhusu sanaa. Inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu nikutana na Baba Asma. Ni kama vile Mwenyezi Mungu alimshusha kwangu kuja kutambua hichi nilicho nacho sasa hivi mnachokiona.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Na auntie ali bless kuwe kuingia kwenye sanaa ama it was hard?
Aunti yangu alibless lakini sio sana.
Okay. Sawa, mimi niseme asante sana.